Bongo ndio bongo bana. Ile ishu ya Elizabeth Michael na mamake Kanumba imekuja kuwa serious sana mpaka watu mbalimbali wameweza kuingilia hii ishu, akiwepo Wastara, lakini pia akiwepo Mima, lakini pia akiwepo Tisha anajulikana kama Shadarom, unaona eh? Na bado kuna wengine wengi sana kama pia Mafufu, unaona eh? Mwigizaji Jimmy Mafufu ameweza kumkaanga mama Kanumba, amemuita kubwa jinga, pia amewachana wanaoenda kumuoji Wema Sepetu. Jimmy Mafufu, mkali wa filamu za mapigano, ameweza kuandika haya hapa: ah, mama na wewe umezidi sasa, kila kamera zikiwaka ni shutuma tu, mtu hawezi kufa hata kwa kuuliwa kama Mungu hajaruhusu. Huyu mtoto kashaka jela mahakamani na mahakama imeshamaliza shauri lake. Wewe unahitaji nini mamangu kipenzi? Sasa ni miaka 9 tunaingia wa 10 tangu Kanumba alipofariki. Kwa nini hatumwache apumzike kwa amani mwenzetu jamani mama? He mama, tunajikaza kweli kukujibu lakini hatupendi kabisa, ila umezidi sasa. Mwache mtoto wa watu mama, usidhani asikii na haumii. Ipo siku atakujibu, itakuwa mbaya sana kwako, maana uvumilivu wa mwanadamu una kikomo. Halafu hii kauli ya mdogo wa umri na mkubwa wa mambo umeitoa wapi mama yangu? Na kwani Lulu hatakiwi kutembea na mwanaume mwingine baada ya Kanumba? He mama jamani, samee tu mama, na salamu yake haiwezi kumaanisha chochote kwako jamani. We ni Mkristo na Biblia inasema bali ninyi msishindwe na ubaya, bali ushindeni ubaya kwa wema. Haya maneno mama yanakutosha kidonda na yanakutonesha, unaona tu, hayawezi kukusaidia chochote zaidi ya kukuumiza tu. Elizabeth Michael, na wewe kama vipi, jiongeze. Bi mkubwa anakuchekesha, mtilia taka milioni 10 tu kwenye akaunti, pengine katamaanisha msamaha unaodaiwa kwa miaka 10 sasa. Mama, naomba radhi kama nitakuwa nimekukosea, najua hautapenda haya maandishi yangu, maana nakumbuka wakati ule Lulu alipofungwa niliandika andiko fulani ambalo lipo mpaka leo kwenye huu ukurasa wangu, haukupenda na ulinivaa pale Quality Center ukinituhumu kwamba nipo upande wa Lulu. Nisamee mama, ila kwa kweli umezidi, na mimi napenda kuwa sauti ya watu. Mama, hapana, umezidi sasa. Mwisho, na nyie waandishi, kama hamna kazi za kufanya, toeni elimu za watu kujikinga na corona. Namna nyie mmelikurupuka kwa Baba Diamond, sasa mmehamia kwa Mama Kanumba. Uhuru wenu usiwatoe akili, mmekuwa mkifarakanisha watu sana kwa tamaa zenu za kujipatia watazamaji. Haya yote tu ni kuhakikisha kabisa kwamba mambo yanakaa vizuri. Tusisahau alianzisha haya yote sio mwingine ni bidada Wema Sepetu. Wema kalianzisha, sasa aliishi kila siku, mengi yanaibuka na yanazidi kuwa mapya mapya. Lakini Lulu ukipita kwenye IG yake Insta story, posti ya mwisho ameweza kuposti tu ujumbe wa neno la Mungu, na kwenye ule ujumbe wa neno la Mungu ameandika mambo mengi sana na amezungumza mambo mengi sana, hii ikionyesha kwamba Lulu anayasikia yote, anayaona, anajua yanayoendelea yote katika mitandao ya kijamii, anajua kila kitu ambacho kina take place sasa hivi. Lakini alichochagua kupitia ujumbe ambao aliweka katika Insta story yake ni kukaa kimya na kuamini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anaweza kumlipia tu. Mimi nimekusogezea huo ujumbe, cha muhimu unaweza ukachia comment yako ukamshauri lolote Elizabeth Michael, unamwekea tu hashtag alafu atapita kuzisoma. Lakini ili uendelee kuhabarika na kupata maujumbe mengi, masuala ambayo yana make headline, social news zote, lakini na news ambazo ni zile breaking, hapo itakusaidia wewe pale ambapo utasubscribe ndio utaweza kuzipata na kutana na notification. Mimi ni Tina wako.